ClevaMjomba, Bakora ya Jamii. Sanduku la posta, Shetani Kaolewa, Nairobi. Tarehe ni ya leo, siku ni ya mashtaka. Kwa mwanangu kipenzi, mwanafunzi wa shule ya upili ya Isongo. Mwanangu, salamu. Salamu zangu za dhati zifike huko uliko. Mkono wangu unatetemeka hadi kalamu inaanguka. Subiri, subiri niokote. Najitahidi sana niyaandike maneno ya imani na tumaini, ila nakosa ulilolifanya ni kubwa mno zaidi ya msamaha wa kibinadamu. Ni ujahili na ubaradhuli mkubwa. Sijui ni mimi nilifeli au mzazi wako ndiye aliyekulea hivyo. Nashindwa kuelewa mwanangu. Kitendo ulichokifanya kwa kumfukuza mwalimu wako shuleni kilionyesha kuwa umekomaa sehemu ya juu ya shingo na sio chini, ama umekomaa chini na sio juu. Mimi mwenyewe sijui, labda utaniambia. Nilikuona jinsi ulikuwa umeshika majani ya miti ukirukaruka kwa shangwe na mbwembwe za ujana, ukashangilia kuona mwalimu wako mkuu akibururwa kama mbuzi apelekwaye kuchinjwa kwa ajili ya kafara na raia wasiojali kesho yako. Ulishikana na maadui wa elimu pamoja mkamhasiri mwalimu wenu. Oh, aibu, aibu, mwanafunzi wa Isongo. Sura yako ya soni na haya ulikuwa umeificha wapi mwanangu? Mbona ukaamua kukata mti ambao ulikuwa umekulea? Mkono uliokulea, mkono uliokuvisha, ukaamua kukata. Kisa nini? Ulisahau wema wote wa mwalimu, bidii aliyoiweka katika kuyaboresha maisha yako mwanangu. Ulisahau tabasamu na kicheko chake. Ulisahau muda mzuri mlioshiriki pamoja. Ulisahau kuwa akili hizo unazozitumia na kutamba nazo kakupa yeye. Ulisahau. Wewe punda ukaamua kumlipa kwa mateke. Maskini mwalimu akawa mwanakwenda. Ulimsindikiza mwalimu hadi nje ya lango. Uliimba kwa nyimbo za kumfedhehesha mwalimu wako, munasihi wako, baraka yako, kikapu chako cha hekima, kikapu cha maarifa, ujuzi na ufundi wa maisha yako. Ulimlaani kwa maneno ya ujana na kiburi. Oh, mwalimu alifedheheka, mwalimu aliaibika. Maskini mwalimu. Inauma, inauma. Mtoto mdogo kama wewe usiyejua maisha ni nini, usiyejua kesho utaishi vipi, kumtukana na kumsimanga mwalimu wako, mwalimu ambaye ni kama mzazi wako. Kwa kitendo hicho uliifunga mbingu ya baraka za mwalimu kwako. Kati ya baraka za dunia hii ambazo utakumbana nazo, sahau kabisa baraka ya mwalimu. Chozi la mwalimu lipo juu ya kichwa chako mwanangu. Umejiletea hukumu ya kitabu. Jasho la masomo linakusubiri. Je, upo tayari kuubeba msalaba wako? Kwako ewe mzazi wa Isongo uliyeingia shuleni na kumkemea mwalimu, bakora yako ni hii. Mbegu ya uasi umeipanda ndani ya mwanao. Umejipalia kaa la moto kichwani pako mwenyewe. Kesho yaja, muziki wako upo studioni, studio ya maisha. Upo tayari kudensi? Ewe mwanakijiji, jirani na mkazi wa Isongo uliyeingia shuleni kwa pikipiki au mguu, ukamtoa mwalimu ofisini na kumfurusha, bakora yako ni hii. Kichwa sio pambo wala kofia juu ya shingo. Msiogope kufikiria. Mlifaa kushirikiana na shule iwapo mlihitaji alama mlizohitaji. Lawama sio suluhu ya kosa. Kumtoa mwalimu sio suluhu. Kwa viongozi wote wa Mumias, mlishika mlichoshika mkiwa katika ujana wenu, mkafika mkaketi. Mwache huyu mwanangu naye atembee hadi afika anakotaka kwenda. Nasikia kuwa mlichochea hili. Jamani, kichwa kikioza shingo haina faida. Kwa Isongo nzima kwa jumla, bakora yenu ni hii. Kumpiga baba ili kumfurahisha mtoto ni sawasawa na kuishi jehanamu ili hali hujui bei ya kuni. Nimesikia ukiomba msamaha baadaye mwanangu. Hati hati yangu ni kwamba kilichomla babu hata mjukuu kitamla. Isongo, sina budi kukomea hapo, maana nikiendelea nitatoa maneno ambayo utu uzima wangu utafedheheka, ilhali wewe ni mtoto tu mwanangu. Nafasi moja unayo, jirudi. Mui huwa mwema. Nikipata nauli nitakuja mwenyewe. Kuja kwangu kutanisaidia kujua tabia za mabinti wa Isongo.
Nisije nikakosea kuoa. Niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii.